Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 25 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka 21. Nalo linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Mpendwa, jifunze. Toba hurejesha uhusiano wetu na Mungu. Jifunze pia, Yesu Kristo alitumwa na Mungu kwa ajili yetu. Mpendwa, je, wewe dhambi zako zimefutwa kwa damu ya Yesu? Je, wewe unafahamu kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu? Tafakari. Mpendwa, uhusiano wetu na Mungu hurejeshwa pindi tu unapotubu dhambi zako na kuziacha. Mpendwa, Mungu hutufanya upya mioyo yetu kwa kutuondolea dhambi kupitia mwanaye Yesu Kristo. Mpango huu aliuweka tangu zamani ili tupate kuburudika kwa kupata wokovu, faraja, amani, furaha kwa kumrudia Mungu. Ipo raha kubwa sana kusamehewa dhambi na kuwekwa huru mbali na vifungo vya adui. Mpendwa, manabii wengi walitabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo kama mpatanishi wa ulimwengu na Mungu. Huwezi kupatana na Mungu nje ya mpango wake aliouweka. Mpango wake uko wazi na rahisi sana. Ukimwamini tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 17. Nalo linasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885 040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana. Amina.